Kujifunza kidogo. Bado tuko kwenye nafasi. Nafasi tunaomba mpaka Ijumaa, mwana wa mfalme. Na ukipata ushuhuda usiache kutujulisha. Wengi mtakuwa restored kwenye nafasi zenu. Wengi. Mungu hawezi kuniruhusu nikuletee hili somo bila kuwa na nia ya kumvusha mtu. Kwa wale ambao mmekaa mkao wa kuvuka, utavuka tu. Haleluya. Jana tuliangalia kwa habari ya nini maana ya nafasi, na kabla hatujaenda mbele tunaongozwa na kitabu kile cha Ayubu 36 mstari ule wa 16 na Mwanzo 26:22. Ayubu 36:16 anasema, naam, yeye angekuongoza utoke katika msiba, hata mahali penye nafasi ambako hapana msonge, na kilichowekwa mezani pako kingejaa mafuta. Naam, yeye angekuongoza utoke katika msiba, hata mahali penye nafasi ambako hapana msonge, na kilichowekwa mezani pako kingejaa mafuta. Mwanzo 26:22 anasema, akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Kwa wale mliosikiliza kipindi cha jana, ukipata neema kama hujasikiliza, ingia kwenye YouTube angalia maombi ya alfajiri ya jana. Nilikueleza kidogo kwenye kitabu cha Mwanzo, nilisoma kuanzia juu namna Isaka alivyokuwa kila kisima anachochimba Wafilisti wanagombania, wanamnyang'anya. Alipochimba hiki kisima cha tatu, hivi visima vilikuwa vya baba yake ambaye ni Ibrahim, alikuwa amevichimba wakavifukia Wafilisti. Kwa hiyo Isaka anapoambiwa na Mungu usiende Misri, baki hapa Gerari nitakubariki. One of the issue, kumbuka hiyo nchi kipindi hicho ilikuwa inapita katika ukame. Ibrahim alikuwa amechimba visima vimefukiwa. Isaka baada ya kutia agizo la Bwana usiende Misri, baki hapa, akaanza kupewa maarifa, akapewa ufunuo kwamba baba yako alichimba visima huko vifukue. Kila anachofukua kikitoa maji wanasema hiki ni chetu, hiki ni chetu, hiki ni chetu. Kisima cha tatu anasema alipokichimba hawakukigombania. Waliposhindwa kukigombania, Bwana Isaka akasema, oh, hawajakigombania, akakiita jina lake Rehoboth. Maana yake Bwana ametufanyia nafasi, tutazidi katika nchi. Nafasi yako ndio itakaokufanya uzidi na kuenea. Nafasi ambayo Mungu anakupa, kile kisima kilimsaidia kumwagilia mazao yake, akawa yeye ndio food provider wa Gerari. Ukija kusoma huku baadaye unakuja kuona Wafilisti walipoona yeye sasa, sikia, yeye ndo alishikilia uchumi wa Gerari. Kila anayetaka chakula inabidi aende kwa Isaka. Kosa vitu vyote lakini kosa chakula. Utampigia magoti mwenye chakula. Unaona, baada ya yeye kile kisima, wale kuona nguvu ya Isaka iko juu yao, wakaacha kukigombania, akafanyiwa nafasi, akawa food provider wa lile eneo, akawa mkuu sana. Neno nasema alikuwa mkuu sana katikati ya ile nchi. Mfalme wa lile eneo na jemedari wake anaitwa nafikiri Abimeleki, wakamfuata wakamwambia Isaka, tunaona wewe una nguvu kushinda sisi, tumekuja kufanya mapatano na wewe, usije ukatuzuru. Kwa sababu gani? Nguvu ya kiuchumi ilikuwa juu yake.
Yeye ndo anawauzia chakula, akisema leo siwauzii mnakufa. Maji anauza yeye kwa sababu gani? Kisima alichoweza kukichimba kikatoa maji, wakajikuta walivichukua vile vingine, nafikiri vikakauka tena. Kwa hiyo visima vya Isaka ndo vilikuwa vinatoa maji. Mtu hivyo unaendaje kupigana naye? Kwani unafikiri kwa nini nchi zinazoendelea tunawapigia magoti nchi zilizoendelea? Kwa sababu wana nguvu. Na sisi sio kwamba hatuna pesa, hatuna resources. Resources tunazo. Kuna some connection tumekosa kujiconnect na Mungu. Maana anasema yeye anakupa nguvu ya kupata utajiri ili kulifanya imara agano lake. We are not poor. Shetani ndo ametutoa developing countries kutoka kwenye kujiona kwamba tunaweza, tunajiona hatuwezi. Tumenyang'anywa nafasi, tunaenda kuwapigia magoti watu ambao ndio walitakiwa sisi watupigie magoti. Wewe una resources, una maji, una dhahabu, una milima, una everything, but you are going to bow someone ambaye hana. Kwa sababu gani? Kuna kitu somewhere how tumekuwa disconnected. Na this thing is spiritual. Mtu wa Mungu unayenitazama, kama kuna kitu cha kuomba, ombea viongozi. Mungu awape akili na maarifa ya kuona kwamba tukijiconnect na Mungu kuna ufahamu wa tofauti ambao tunapewa, ambao ule ufahamu unatuweka kwenye nafasi ya kumiliki na kutawala, ya kuweza kuovercome mazingira yetu. Karamasekereboshaka. Kwa nini nasema hivi? Sijafika nchi ya Israel na ninamwambia Mungu naomba nifike. Lakini mimi wanapenda kufuatilia taifa la Israel. Israel, they are leading in everything. Nchi yao ni jangwa lakini wanatoa maji. Nchi yao ni nchi ambayo imekuwa situated kwenye jangwa, lakini Biblia inatuambia ni nchi ya asali na maziwa. Ukiangalia worldwide wanaambia Israel the most country ambayo ina supply matunda duniani. Tena yenye viwango, sio matunda ambayo yana sumu ndani yake, yenye viwango. Food products wanatoa technology. Kwa nini? Kuna connection ya kimungu wanayo ambayo inawapa uvumbuzi kwenye teknolojia, inawapa uvumbuzi kwenye kilimo, inawapa uvumbuzi kwenye madawa ya kutibu wanadamu na wanyama, everything. Mimi kuna kipindi nimewahi kufuga. Nilijaribu kidogo kufanya commercial agriculture, nilikuwa najaribu kufanya kufuga kwa kisasa. Karibu dawa nyingi za mifugo made from Israel. Israel. Kwa nini nasema unapoombea nafasi yako, Mungu ana maarifa ambayo ni tofauti na ya wanadamu. Tunapojiconnect na Mungu, akiachilia akili ya kimungu kwako. Kumbuka tumeshawahi kufanya prayer marathon ya akili na ya roho ya hekima. Kama hujawahi kufuatilia, ingia kule kwenye YouTube, pita. Unapopewa akili ya kimungu, hata jangwa litatoa maji. Unapopewa akili ya kimungu, wakati watu wanaenda Misri kuchukua chakula, utaambiwa baki hapo, utalima, na ukishalima ukaanza kuwauzia watu, utakuwa na nguvu kuliko wao. Kwenye Mithali ananiambia kwamba yuko maskini mmoja ambaye alitoa ushauri ambao ule ushauri unaweza kuwasaidia watu, lakini alikuwa hana hela. Akaja tajiri mmoja ambaye wala hana akili kama yule maskini, lakini neno lake lilisikilizwa kwa sababu yeye amemiliki ule mji kwa fedha. Mwanzo 22:26, alipokiita kile kisima Rehobothi, kwa sababu Bwana alimfanyia nafasi. Ukisoma huku chini, wanamfuata wanamwambia, tunaona una nguvu kuliko sisi, tunaomba tuwe na mkono wa ushirika na usije ukatuangamiza. Your position will give you people. Your position will give you honor. Your position will make people respect you. Leo natamani uangalie, nilikuwa kusomea mistari kidogo ambayo ndo tunasimama nayo, na ninapenda kutoa ufafanuzi ili mtu mmoja uvuke, tuvuke wana wa ufalme. It's all about God's kingdom. Kwa ajili ya ufalme, wewe ukiwa tajiri, wewe ukiwa na fedha, Naamini utamtolea Mungu sadaka. Naamini utaenda kuinua watoto ambao hawana ada. Naamini utaenda kujenga makanisa. Naamini utaenda kusapoti kazi za Bwana mahali na mahali. Naamini utaanzisha hospitali ambayo utatibu watu kimungu zaidi. Kabla hujafanya operation utawaambia uguzi tuombe. Naamini ninachokifundisha hapa, uko sokoni unafanya biashara, utaalika uwepo wa Mungu kwenye lile soko. Watu wanafanya biashara kwa kutumia nguvu za giza. Lakini ninasema hivi vitu kwa uchungu kutoka moyoni, natamani uvielewe. Kwa sababu gani? Mmoja akidaka, Mungu atafuti maelfu, atafuti mamia, anatafuta mmoja. Pale sokoni fikiria kuna mama mmoja au baba mmoja ameokoka. Akifika pale anazunguka lile soko, anasema rabo sika rama seke, ufalme wako Bwana uje kwenye hili soko, ufalme wako uje kwenye hizi frames zinazozunguka hapa, ufalme wako uje kwenye huu mtaa. Sikia neno la Bwana, ufalme wa Mungu ukishuka, unashuka na nguvu, unashuka na uweza. Oh, hakuna mchawi atakayekatisha. Kama hakuna mchawi atakayekatisha, hakuna vifo vya kabla wakati vitakavyotokea. Hakuna watoto watakaokuwa mazezeta, hakuna watu ambao watakuwa na magonjwa yasiyotibika, hakuna watu ambao wataishi maisha ya kimaskini. Kwa sababu gani? Ufalme wa Mungu umekuja. So I'm talking to you broadly ili uelewe, uweze kusimama kwenye nafasi. Nafasi yako ndo ina determine uwepo wa Bwana mahali. Jana nilikuambia nafasi, nataka niendelee, tuache. Kama hujasikiliza, sikiliza ile ya jana kwenye YouTube. Nafasi ina vita, na kwa sababu nafasi ni vita au ina vita, inahitaji kupiganiwa. Inahitaji kupiganiwa. You have to fight for your position. Na you can't fight by yourself. Ndio maana wakati tunaomba mwanzo maombi ya ufunguzi, Roho Mtakatifu akatupa ufunuo ya kwamba tunahitaji kuvaa vazi la sifa, mafuta ya shangwe, vazi la furaha, mavazi ya wokovu. Unapovaa hayo ndio yanaokupa kupigana. Vazi linakuwezesha kusimama, kupigana. Kuna mtu anasema, Lydia unaongea nini? Jana nilikuwa nimeenda mahali kuna shule nasoma kidogo. Sasa yule mwalimu alikuwa anatufundisha akawa anatuambia, alikuwa kwenye foleni. Foleni imekaa muda mrefu haitembei. Anasema akapita trafiki mmoja mwanamke, anasema just a little woman, yani mwanamke mdogo dogo toka mboka yake. Anasema akapita, alikuwa amekuja huko na pikipiki anakimbia, akafika pale tulipokuwa kwenye mafoleni, akashuka kwenye pikipiki, akaanza kuongoza, yani ghafla akaanza kuongoza magari. Yule mwalimu anatuambia kwamba foleni ikafunguka saa hiyo hiyo. Alichokuwa anatuambia ni nini? Yule mama, yule traffic angeenda amevaa vazi lake la kiraia kama mimi nilivyovaa sasa hivi, hakuna mtu ambaye angemtii. Foleni ingeendelea kusimama pale. Lakini vazi alilovaa lilimpa utambulisho kwa wale anaowaongoza, wakajua this is a traffic. Kwa hiyo kila alichokisema alikisema akitokea katika vazi. Kwa hiyo foleni ikafunguka. Na ninaposema kwa habari ya nafasi yako inahitaji kupiganiwa, kuna mavazi unatakiwa uvae ndipo upigane. Ndio yale ambayo tumeomba wakati tunaomba. Sasa nataka nikupe mstari michache ambayo tu itakuonyesha ya kwamba nafasi huwa inapiganiwa. Cha kwanza kwanza, elewa hiki: kuzaliwa kwako ulianza na vita. Yaani kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako, lile tumbo la uzazi, wewe ulikuwa ni mpiganaji. Ulipigana. Sayansi inatuambia mbegu ambazo mwanaume ana produce au anazalisha ili ziweze kukutana na yai moja la mama ni mbegu zaidi ya milioni 2. Kama wanaonisikiliza madaktari, kama nimekosea mnisamee, lakini ni more than a million. Hizo mbegu zinakuwa zimebebwa kwenye yale maji maji wakati wa lile tendo la kujamiana, tendo la ndoa. Zile mbegu zinazoenda kwenye zinazopigana ziingie kwenye ni uterus au ziende zikachavushe lile yai, ni mbegu zaidi ya milioni. Lakini fikiria Mungu alivyo ajabu, inaingia mbegu moja tu, na hiyo mbegu ikishaingia kwenye ile yai ndio inalirutubisha, anatengenezwa mtu, unaanza kusikia mama anasema nina ujauzito. Wewe unayenisikiliza, unayenitazama, from the beginning ulipigania nafasi ya wewe kuexist duniani, na Mungu alikuvika nguvu ya kuweza kushinda vile vimbegu vingine vyote, ukaingia kwenye ile uterus womb ya mama yako, ukaweza kukaa kule kwa miezi 9, ukazaliwa. Sasa sikia, kama Mungu alikupa nguvu na uwezo wa kuweza kupigana dhidi ya mbegu milioni na zaidi, ukaweza kuingia kwenye ile uterus, ukakutana na yai la mama yako, ukatengenezwa ukawa mtu. Kwa nini leo tunashindwa? Sikia, Petro nani? Yeremia, jana nilikwambia, aliambiwa nalikuumba, yani nalikujua kabla sijakuumba tangu kwenye tumbo la mama yako, nalikufanya kuwa nabii wa mataifa. Kwamba Yeremia, I made the seed of your father to enter into the ovary of your mother. Mimi ndio niliachilia nguvu ndani yako, ukapigana vita kwa pale kwenye yale malango mpaka ukaweza kuingia kwenye ile ovary, ukarutubishwa, ukawa mtu. Watu wengi nguvu ya kupigana tunapoingia duniani tunaiacha kule, sijui tunaiacha wapi. Na wakati sisi tulikuwa ni wapiganaji toka siku ambao tunatungishwa mimba, we were fighting, tukawashinda mamilioni, tukaweza kufanyika kuwa binadamu. Then tukifika hapa duniani tunatoka kwenye nafasi, tunashindwa kupigana, adui anaiba vitu vyetu. Karabasika. Nafasi inapiganiwa, na ndani yako kuna uwezo. Kuna uwezo mkubwa sana ambao laiti Mungu akikufungua macho yako ukaona uwezo ulioko ndani yako, hakuna kitu ambacho ungesema hiki sikiwezi. Hakuna jambo ambalo ungesema haliwezekani. Yesu anasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Yaani mimi nikiwazaga tu kwamba niliweza kushinda zile mbio pale, mbegu milioni 2 sijui milioni 1 ambazo zilikuwa ziingie kwenye tumbo la mamangu, mbegu moja. Kwa nini leo niseme nashindwa? Nafasi inapiganiwa. Kule kwenye ovari kalitakiwa kaingie kadude kamoja, ukapigana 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 ukaingia. Leo unajiita kwamba wewe umeumbwa kushindwa. You know, you are not the loser. You are the winner. You are the conqueror. More than a conqueror in Jesus' name. Usikubali kushindwa na adui. Usikubali kupoteza nafasi yako. Nafasi inapiganiwa mama, nafasi inapiganiwa dada. Don't lose easily. Don't lose easily. Kwenye ndoa yako, don't lose easily. Kati ya maelfu, huyo baba alikuona wewe mama. Kati ya maelfu, huyo mama alikuona wewe baba. Kwa nini leo you lose easily your position kwenye moyo wake? Kwa nini unakubali shetani anakuambia upendo wake umepoa, mimi sasa hivi ni bora ni divorce? No, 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 no. Fight for that position ambayo Mungu aliiweka ndani ya moyo wake. Kama unafikiri ndoa is by accident, ndoa is not by accident. Mimi nakumbuka wakati, sijui kama mume wangu ananisikia huko alipo, wakati kabla hata hatujaoa wachumba na mume wangu, Kuna staili Mungu ameiweka ndani ya watu ambao acha wale mnaofoji. Kuna kitu Mungu ameweka kabla hujaolewa na mtu au hujamuoa. Kuna kitu anakidondosha ndani yako kuhusu yule mwanaume au kuhusu yule mwanamke. Kiasi kwamba hata ukimwona tu kuna kitu kinapasuka moyoni mwako pap. Yaani kuna namna Mungu anaweka nafasi ya yule mtu kwenye moyo wako ambao kiasi kwamba hata mwingine akitokea unamwona wa kawaida, lakini yeye akitokea unamwona ni wa tofauti. It is God's creation ambayo ameitengeneza ili kuweza kumtengenezea mtu fulani nafasi kwenye moyo wa mtu fulani. Hello. Na ndio maana kuna watu wameachana either na wake zao au waume zao. Wale ambao God meant for them to be together wanaishiaga kuwa na majeraha sana. Kwa sababu gani? Kuna nafasi, yani kitu cha ndoa ni nafasi, upendo. Yani we huwezi kupenda kila mwanamke, huwezi kupenda kila mwanaume. Mungu alihakikisha ile nafasi imepiganiwa kwenye moyo wa yule baba mpaka ukaiwin. Why are you regretting today? Kwa nini leo unataka kulose ile nafasi kirahisi? Kwa sababu tu umesikia maneno magumu yamesemwa juu yako. Kwa sababu tu umesikia kuna mtu ameivizia ndoa yako akataka kufanya kitu cha ajabu. Sikia mama unanisikiliza, sikia baba unanitazama. Don't leave it easily. Because your position requires you to have strength. Unahitaji nguvu, unahitaji uwezo, unahitaji mamlaka ya kupigania nafasi kwenye moyo wa mke wako, nafasi ya huyo ya kwenye moyo wa mume wako. Unapiganaje? Ndio maana tunaomba kwa ajili ya nafasi. With prayer everything is possible. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 26 mstari ule wa 6, ngoja nianzie mstari wa 2. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Nitaomba leo mniongezee kidogo dakika 10 kwa sababu tulichelewa kidogo kuanza. Kwa hiyo nitamaliza saa 1 na dakika 10, samahani. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Mstari wa 6 neno linasema Isaka akakaa Gerari. Mstari wa 12 hadi wa 22. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kusitawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia, wakavijaza vifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitina. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Akapanda kutoka huko Beersheba. Yes. Nataka kuna mstari mmoja nataka tusome. Ngoja niachie hapo. Nafikiri tutakuja kwenye pointi inayofuata. Nimekusomea habari ya Isaka. Nimekuambia nafasi huwa inapiganiwa. Nikakupa mfano wa namna wewe ulivyotungishwa mimba mpaka hapo ulipo. Ulipigana from the beginning. Isaka anataka kwenda Misri, anaambiwa Isaka, kaa hapa hapa Gerari, nitakubariki hapa hapa. Anapobaki pale, anaanza kulima, anaanza kufanikiwa.
Ukisoma hii habari unaona anasema kuna visima ambavyo Ibrahim alikuwa amevichimba, ambaye ndio babake Isaka. Wafilisti walivifukia. Tena anasema wakajaza kifusi. Isaka akaanza kuvichimba, kuvifukua. Kila anachokipata wanampigania, wanakichukua. Sikia, huyu ni mtu mmoja, wao wako maelfu au wako mamia, wanashindana naye. Abimeleki ambaye ndio mkuu wa lile eneo anamwambia ondoka hapa kwetu, maana wewe una nguvu kuliko sisi. Nachotaka ukione hapa ni nini, mtu wa ufalme, mwana wa ufalme. Kabla Isaka hajaenda Misri, Bwana alikuwa amesha create ile nafasi yake. Na kabla hata ya kuwa pale Gerari, nafasi ya Isaka ilikuwa imeshatengenezwa. Na alitengenezwa na nani? Na baba yake Ibrahim. Tutakuja kuona kesho au mchana kama tutapata kibali kwamba nafasi inalindwa. Sasa hapa tujafika kwenye nafasi ya eneo la kulinda. Ibrahim kabla hajafa alikuwa ameshamjengea Mungu madhabahu kwenye lile eneo. Alijengaje madhabahu yake? Kwa kumtolea Mungu sadaka. Wasomaji wa Biblia mnajua, mahali popote Ibrahim alipokuwa anakutana na Mungu alikuwa anatengeneza madhabahu. Na pale kwenye lile eneo Mungu alikuwa Ibrahim alishatengeneza madhabahu. Kama kuna vitu ambavyo havitakaa visaulike hata wewe ukiwa umeondoka hapa duniani, ni maombi yako na sadaka yako. Madhabahu yoyote unaoenda kumlingana Mungu, hata wachawi wanajua au watu wa giza wanajua, wakienda kwenye madhabahu zao huwa wanaenda na sadaka. Ataenda na kuku, ataenda na mbuzi, ataenda na wengine wanaambiwa watoe hadi watu. Madhabahu ili kuungame, madhabahu kwanza inahitaji mtu, inahitaji sadaka, inahitaji neno. Neno linabebwa kwenye nini? Kwenye maombi. Kwa hiyo Isaka alishatengenezewa madhabahu na babake kwenye ile eneo. Isaka alikuwa na nguvu ya ndani ambayo ilishatengenezwa, nafasi yake ilikuwa imeshatengenezwa. Unapotoa sadaka, mtu wa Mungu, kuna nafasi yako unaitengeneza, na ndio maana sadaka yote unaitoa utakiwi kuitoa kimya kimya, lazima uinenee maneno. Mungu, ninatoa hii sadaka na waconnect watoto wangu na watoto wangu na watoto wangu. Ukisoma Ibrania inasema Ibrahim alimtolea Mungu sadaka. Alipokuwa anamtolea Mungu sadaka, Lawi aliyekuwa kwenye viuno vyake naye alihesabiwa kwamba ametoa sadaka. Lawi anazaliwa miaka 400 baadaye au 400 na kitu baadaye, lakini kutokana na sadaka alizojenga au alizotoa Ibrahim, Lawi alikuwa ameshatoa sadaka. Kwa hiyo sadaka yako unayotoa every time imebeba nafasi za watoto wako, imebeba nafasi za wanaokuhusu kwenye familia. Isaka did not fight, hakufight vita vikubwa. Kwa sababu gani? Nafasi ilikuwa imeshatengenezwa na baba yake. Anataka kwenda Misri kama wengine, anaambiwa usiende. Wanaanza kupigania vile visima anavyovichimba. Sikia mtu wa Mungu, inafika hadi mfalme anamwambia ondoka, we una nguvu kuliko sisi. Kwa nini unafikiri mtu wa Mungu unakutana na vita mbalimbali ofisini kwako, unakutana na vita kwenye ndoa yako, unakutana na vita mali unakopita, kwenye huduma, kwenye utumishi, unakutana na vita everywhere. Sikia mtu wa Mungu, oh, shetani apiganagi na wasio na nguvu, anapigana na wale waliobeba kitu, waliokaa kwenye nafasi. Atakupiga, atakupiga, akiona ameshindwa na kuambia ondoka kwetu, maana una nguvu kuliko sisi. Sikia neno la Bwana. Oh, it's not time to quit. Sio muda wa kukimbia, ni muda wa kuendelea kumwambia Bwana, chochea nguvu, chochea nguvu, chochea nguvu. I need to conquer, I need to buy, I need to stay. Karamasheke taya mando robo sikiri mando robo saka. Never quit. Usikimbie. Isaka, kaa hapa hapa, utapigana hapa hapa mpaka umiliki na kutawala. Unaanza tu huduma leo, wao kwa sababu unaona watu hawajakuelewa, hawajakusoma, unakimbia. Sikia neno la Bwana, it's not time to quit, it's time to fight.
Umeanza biashara, Mungu alikusemesha kabisa kwamba position yako ni biashara na ni eneo fulani. Kwa sababu tu nguvu zako ni chache, unakimbia. Sikia, it's not time to quit. Pray for your position. Pray, pray, bold prayers. Karamaseke rabusika. Omba, toa sadaka, imba nyimbo za ushindi. Kabla hata hujaona umesimama pale, unaanza kuimba kama kichaa. Wakati Mungu ananisemesha kwa habari ya huduma, na mpaka sasa hivi I'm using to pray with my subwoofer. Nitaomba. Mungu ameshanionyesha, Lydia, you are supposed to do ministry this and this and this. Lakini sijui naanzaje. Lakini ninaomba, ninaomba, ninasikia pigana, pigana. Kuna kipindi Mungu ananiambia pigana kwa ajili ya nafasi yako. Na pigana, na pigana, naomba, na pigana. Yaani ukinikuta it's like ni usiku wa manane, napigana kama vile napigana na watu. Kuna saa nafunga, nasikia funga mshipi wa nguvu kiunoni mwako. Oh, anasema mfungiwe mshipi wa nguvu wa kweli viunoni mwenu. Na mimi naambiwa funga kile kikoi chako kiunoni kama vile mtu ambaye kweli anapigana. Na kweli nilikuwa napigana, ninafunga, ninaanza kuambiwa yapigana kwa ngumi, yani kama unapigana ngumi kabisa. Saa nyingine unaambiwa chukua panga anza kukata, chukua panga anza kukata. Saa nyingine unaambiwa anza kupigana kwenye hatua zako. Unapigana, unaambia Bwana zifanyie nafasi hatua zangu. Haijalishi ninaona bado hawanitaki, haijalishi bado sijaeleweka, haijalishi kwenye hii familia hawajanitambua. Oh rapa shakataya, oh rika sakataya, rishanta bakoria. I'm conquering, I'm conquering, I'm conquering, I'm conquering. Rapo sakataya. Unaomba, unaomba, unasikia kitu kimeachia ndani. Unajua yes, nimeshamiliki hapa. Afu unasikia weka wimbo wa sifa. Naichukua sabufa yangu. Ni usiku wa manane, ninaanza kupiga kelele za shangwe. Mighty God, wherever you are, faithful God, you deserve all the glory, for you alone. Unaimba, unacheza, unarukaruka mpaka jasho linakutoka. Kwa sababu gani? Ile position katika ulimwengu wa roho umeshaiona, umeshaikamata. Oh, huku nje unasubiri tu kuviona vitu vikitokea. Oh, anayepigana na wewe ofisini mwako. Sikia dada unayenitazama, anayepigana na wewe kwenye mtaa wako, anayepigana na wewe kwenye ndoa yako, hujajua nafasi Mungu aliyokupa. Pigana, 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 usikimbie. Isaka hakukimbia, alipigana akachimba kisima wakafukia, akachimba cha pili wakafukia. Alipochimba cha tatu wakaona nguvu zake ni nyingi kuliko nguvu zake zao. Wakamwambia, sikia Isaka, ondoka kwenye ile eneo, nguvu zako ni nyingi. Akasema siondoki, nitabaki hapa hapa, hapa ndio kwangu. Bwana amesema na mimi ya kwamba hapa ni kwangu, ninabaki hapa hapa. Wakaendelea kumfuata. Akasema sikieni, hiki kisima cha tatu kulingana na nguvu iliyoko ndani yangu hamtaweza kukinyang'anya. Akakiita Rehobothi. Bwana ametufanyia nafasi, tutazidi katika nchi. Never quit. Endelea kukaa hapo, endelea kupigana. Kama Bwana amekuonyesha ushindi, pigana, pigana, pigana. Watakimbia wao, hautakimbia wewe. Watalia wao, hautalia wewe. Watahuzunika, wewe utakuwa na kelele za shangwe. Kwa sababu gani? Bwana amekupigania na wewe unanyamaza kimya, ukiwa una kelele za shangwe, ukimsifu Bwana, wakiongea unanyamaza, kwa sababu unajua kile unachofanya, unajua namna unavyotengeneza muujiza wako. Ripo sakataya rikandarabakoria rikaramaseke. Neno linaniambia katika Warumi, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Risakataya, tunashinda na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyotupenda. You are more than the conqueror. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda kwenye kila eneo Mungu alokupa. Iwe kwenye afya yako, you are more than a conqueror. Iwe kwa watoto wako, ni washindi na zaidi ya kushinda. Kwenye ndoa yako, you are more than the conqueror. Haijalishi mama wewe sasa hivi ni mjane, you are the winner. Wewe ni mshindi. Watoto wako watasoma, watakula, watavaa, unaenda viwango vingine. Oh, kwenye hiyo kazi you are more than a conqueror. Unaenda viwango vingine. Oh, ninaona watu wakipandishwa vyeo kwa kujua tu mamlaka Mungu aliyowapa. In the mighty name of Jesus. Oh, I'm prophesying for you. Oh, next year the same time like this, you will never be the same. Kuna vitu vitakuwa vimetokea vya ajabu. Utasema tuliomba maombi ya kuombea nafasi na Bwana akatenda. Ripo sakata rishantabaya oria maseketaya. Endelea kupigana. Bwana akupe nguvu ya kuendelea kupigana, ya kuendelea kupigana. In the mighty name of Jesus. Till you see the victory, till you see the joy of the Lord is with you. Never quit. Fight for your position. Positions are fought for. Nafasi hupiganiwa. Nafasi hupiganiwa. Narudia tena, nafasi hupiganiwa. Ingawa tunaendelea kwa mwili, hatufanyi vita kwa mwili, bali silaha zetu zina uwezo na nguvu. Tukiangusha ngome za mawazo, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Oh, ushindi unaanzia kwenye fikra zako. Nafasi unaanza kuipata kwenye fikra zako. Pambana kuangusha ngome za mawazo zinazokuambia huwezi, ili hali wewe unaweza. Mungu alishakufanya mshindi toka ile siku unatungishwa mimba. Pambana hizo fikra zinazokuambia kata tamaa, hakuna ushindi. Oh, neno laniambia, tazama nitatenda jambo jipya, kwenye jangwa kutatoka vijito vya maji. Rika shanta rabo sika. Nasikia kusema kwa ajili ya mtu mmoja aliyekata tamaa, imba wewe uliyetasa, maana utazaa kuliko yule ambaye ameachwa. Oh, imba, imba mama, imba baba, imba kaka, imba dada. Oh, utaenea kaskazini, utaenea kusini, utaenea mashariki, utaenea magharibi, utaitwa mbarikiwa, kwa sababu hilo ni jina lako toka kuwekwa misingi ya ulimwengu. In the mighty name of Jesus. Tamani nione watu wachache kwa dakika chache wanaweza kujitabiria. Sasa hivi hatuombi, prophesize. Hebu tabiri kwa ajili ya ile kazi ulionyang'anywa kwamba imerejeshwa kwako. Hebu tabiri kwa ajili ya ile ndoa yako. Hebu tabiri kwa ajili ya ile huduma Mungu alokupa. Hebu tabiri, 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 tabiri. Saa nyingine unatakiwa uongee kama kichaa. Saa nyingine unatakiwa useme mambo ambayo hayajaonekana kana kwamba yameonekana, kwa sababu you speak from that position. Rika sata raba seketaya. Oh, wasio na watoto, tunapokata watoto, tunapakata watoto. Wasio na kazi, tunakamata hizo kazi, tunakamata hizo kazi, tunapindua pindua walionyang'anya kazi zetu. Ripo rakapaya, riko robosika, rika sandarabasa, oria masekeraba, orika sakataya, roposika. Tunakamata nafasi zetu kwa waume wetu na kwa wake zetu, hakuna atakayeiba. Orakapaya, orikapaya. Watoto wetu ni vichwa sio mikia. Ripo saka, watasimama kwenye nafasi in the mighty name of Jesus.